Hii leo Rais wa TLS Wakili Mwabukusi amezungumza na vyombo vya habari, na miongoni mwa vitu ambavyo amevizungumza ni pamoja na TLS kufungua kesi dhidi ya CP Awadhi na wenzake. Kwa hiyo bana Awadhi na wenzake watafunguliwa kesi na wakili Mwabukusi. Rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS Mwabukusi amesema pamoja na tamko walilolitoa hivi karibuni la kulaani vitendo vilivyofanywa na jeshi la polisi dhidi ya viongozi na wanachama wa Chadema, lakini chama hicho TLS kitafungua kesi kwa wahusika kupitia majina yao. Wakili Mwabukusi amesema mnamo Agasti 12 mwaka 2024 tulitoa tamko la kulaani vitendo vya kuvunja sheria na kuvunja katiba vilivyofanywa na jeshi la polisi kupitia mkuu wa operesheni wa jeshi hilo, kamishna wa operesheni na wa mafunzo wa jeshi la polisi CP Awadhi Juma Haji, vitendo vilivyoonekana kwenye vyombo vya habari na magazeti. Ameongeza kuwa kwa kuzingatia uzito wa changamoto hii, baraza la uongozi la TLS limeamua na kuazimia kwamba wahusika wote waliohusika kwenye kadhia hii wanafunguliwa mashtaka kwa majina yao, na timu ya mawakili kwa ajili ya kufanya kazi hii inaongozwa na wakili Nyalusi akisaidiana na wakili Emmanuel Chengula na mawakili Kilato ambao watafungua kesi na kuziendesha kwa ajili ya vindicate ama kusimamia sheria ambao ni wajibu wetu chini ya kifungu cha 4. Hicho ndicho alichokisema wakili Mwabukusi kumfungulia kesi dhidi ya CP Awadh na wenzake. Huo ndio msimamo wa TLS kupitia kwa rais wa TLS wakili Boniface Mwabukusi. Comment zimekuwa nyingi sana. Nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo wadau wamecomment. Huyu hapa anasema Mwabukusi ni mtu na nusu. Anasema kimeumana sasa. Najua kwa nini walikuwa hawataki Mwabukusi apite. Jamaa amecomment hivyo, anasema Mwabukusi ni kiongozi wa nini, mwenye kuelewa anisaidie. Anasema kama mbwai na iwe mbwai, Awadhi afunguliwe kesi na vile Sasha katiba inamlinda na yeye angefunguliwa. Anasema safi sana TLS hapa, nyosheni vizuri sana. Anasema hivi ndivyo inavyotakiwa wasomi watimize wajibu wao kulingana na taaluma zao. Anasema jamani, rais awe nawe milele. Huyu hapa anasema kumeanza kuchangamka tayari tena, du makubwa haya. Anasema watu wataona miaka 3 mingi sana. Anasema tunakuelewa sana Mwabukusi. Anasema tumuombee sana kwa Mungu Mwabukusi. Anasema kama vile namuona Awadhi Juma Haj tumbo la kuhara linamsumbua huko. Anasema safi sana TLS. Anasema taaluma ifanye kazi yake, sio kwa maelekezo. Anasema chuma kipo kazini, watu walipigia kula sehemu sahihi kabisa. Anasema Mungu akulinde, mawakili wetu watende haki. Anasema wajibu wa TLS ni kifungu cha 4 kinaipa mamlaka kusimamia usimamizi wa katiba, inayo mamlaka ya kushtaki ikiwa kanuni zimekiukwa. Hapa sasa Watanzania, maombi yenu yote muombeeni wakili Mwabukusi. Atapigwa vita sio poa, ameamua kusimamia serikali ipasavyo, wasije mgeuza Tundu Lissu. Huyu hapa anasema Mungu akusimamie Lendi brother Mwabukusi na shetani wote ndani ya serikali washindwe katika mpango yao yote miovu dhidi yako, na awapige kama alivyowapiga Farao wao, nyumba zao na mali zao wakapukutike, maana unyama na ukatili wao ni mkuu mno. Yesu sikia maombi yetu. Huyu hapa anasema Mwabukusi anaupiga mwingi. Anasema kimbilio letu sasa hivi wananchi Tanganyika law, maana serikali ikiamua kukanyaga sheria itakutana na TLS. Hii ni kiboko ya CCM ambao husimama hadharani kwenye mikutano kuwa wataua watu wanaopingana, kuwa Tanpol wasangaike kutafuta, wakiona mtu kapotea wajue kaliwa tayari. Anasema tumuombee uhai Mwabukusi. Anasema Mungu akulinde rais, kazi nzuri. Section 4 jamani imeanza, tukae tayari kujifunza. Anasema my president. Anasema Mwabukusi yupo kazini mitatu tena. Anasema chama kimepata mwenyewe, safi sana. Anasema uhai wa taasisi ndiyo pona ya wananchi, kazi zifuate nyayo zake. Tanganyika Law. Anasema kumenoga, the TLS we wanted.
Anasema our own Tanzanian Kashoki. Anasema jogoo linaanza kuwika, karibu kutapambazuka na huenda babu Tanganyika akafufuka. Anasema yani na uona uwepo wa TLS, umejua TLS katika vipindi vya Tundu Lissu na Mwabukusi. Anasema tunaiona TLS yenye meno, hongera sana Mwabukusi, wakili msomi, Mungu akupe afya. Huyu hapa anasema ni wakati wa kupaza sauti, tupate watu wa kuhama. Huyu anasema okay, sawa. Hizo ni baadhi ya comment tu kuhusiana na hiki ambacho amekisema rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS Mwabukusi, ambapo amesema pamoja na tamko alilolitoa hivi karibuni la kulaani vitendo vilivyofanywa na jeshi la polisi dhidi ya viongozi na wanachama wa Chadema, lakini chama hicho cha TLS kitafungua kesi kwa wahusika kupitia majina yao. Kwa hiyo Awadhi na wenzie bana watakutana na hii kesi kutoka TLS. What's your comment? Tuachie hapo, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.